Fahamu eh?
Eh.
Mimi kama vipi hapa tununue chakula pale Munich, kama tununue ndizi na nini tukapiga mchemsho fresh.
Kwa hivyo hivi sasa hivi tunaenda Traunreut.
No.
Rahisi ni hapa hapa Traunreut 2 hours kutoka Munich tutakuwa tumefika.
Kwanza sijui tuanze wapi.
Bado tunaelekea.
Kwanza ila kwanza tuchukue chakula chetu sasa.
Ah.
Tunapokwenda. Sema mwanangu wewe.
Ah?
Leo hii mwamba hapo imeshuka ngapi mwanangu? Hii mwanangu bwana hii.
Ipi hiyo?
Hii kamera mwanangu hii safi sana hii.
300 na kitu huko, karibu 400. Lakini kitambo.
Milioni.
Milioni ya Tanzania?
Eh.
Nyinyi na pesa zenu za Tanzania bwana, sasa ni kera kwa sababu unanitajia milioni nafikiria mtu yuko na pesa nyingi. Nikiambiwa ni euro 50. Naambiwa pesa gani bwana? Ah.
Euro 400.
Euro 400 ni milioni 20.
Milioni.
Tiara tamaa tu bure na namba ya pesa.
Mtu ukashtuka ile kumbe hamna lolote.
Afikiria apiga ni tambuyo.
Si ndio ile kula siku ile ukachanganyikiwa, alafu pale unataka
Mimi nikachanganyikiwa, mimi nilikuwa niko na madudu yangu, angalia. Afra ni hiyo ndio kitu ambacho ilikuwa imenikoroga. Wewe kichwa changu kilikuwa kiko vibaya bwana. Mimi time yote tunapita tunakutana weekend zote. Tunakutana Saturday, mimi toka Friday sijalala. Hiyo ilikuwa ni life nyingine mbaya sana.
mimi na babu silali kwa sababu yule mtoto rafiki yangu. Babu yule mtoto bado namuona yule.
Ah? Ah, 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 ah.
Mkiwa mimi pale nyumbani usiku mchana. Alalaki yule mtoto rafiki yangu.
Na wewe sikia bwana, usiniambie usiku mchana alale.
Nikiondoka analala.
Yule mtoto bwana, sikiza. Wewe ukimwambia alale analala. Lazima haizi kuwa mtoto mchana na usiku halali, inakuwaje? Halali sasa anapata usingizi saa ngapi?
Mwanangu leo kuna mkosi tayari pale anatafuta saa 9 kuamka kwake saa 7 mchana.
Kivipi?
Sasa siku ambazo nitake shule sasa.
Ah.
Ndio shughuli namfika mwenyewe.
Eh, lakini wewe unaniambia halali, lazima analala. Wewe ndio uoni, lakini wewe sasa wewe huko kila time pale mtoto analala bwana. Na sasa unajua kama halali ni vibaya. Sasa mtoto anahitaji usingizi. Kila mtoto anahitaji usingizi. Kwa hivyo tunataka tu from ushapiga
Tunaanzia Munich, tunarejesha simu latu ile kwa bovu.
nasikia ah,
Tunaingia München pale tunarejesha simu lao bovu.
ah,
Tunamaliza pale tutapanda treni ya hatupandi ya Moldo.
ah.
Tunaenda tu hapa ni kwa Fred, sio?
Ah, sawa, ushampigia?
No, Fred ametambia pale kwamba anataka nyumbani kwake. Tutampigia tukiwa pale, tushamaliza pale kila kitu, tutampigia Fred.
Ah, ah.
Bwana vipi, ushafika nyumbani bado? Kama tayari okay, kama bado tutamsubiria yeye, sisi Moldo nyumbani kwangu pale.
Ah, sawa.
Akija tunaunganisha. Alafu na kesho kwa babu kule tutamhoji babu tena sasa.
Ah, ni sawa, haina shida. Ni mtizedi naye pia.
Wote watizedi.
Ah, okay.
Wote watizedi.
So Fred ni yule ambaye juzi ulikuwa kwake, si ndio? Oh, Fred ni yule juzi ulikuwa kwake.
Eh, yeah. Eh, yeah, yes. Yule mwenye mtoto aliozaa na Mjerumani.
Mm. Sawa, sawa.
Ni yule, ni yeye. Ni yeye.
Yeye kama yeye.
Kama yeye, yani nasema brother yetu sasa hivi babu mwanangu amerudi utotoni ujue.
Ha?
Babu wale mambo mwanangu eh. Alikuwa anakupongesha kishenzi.
Sura ilikuwa imechakaa.
Kidogo.
Wacha.
Hela zile 25 years.
Baby face. 35 years.
Serious.
Eh?
Nakwambia kitu kweli.
Eh, kweli.
Haki ya Mungu. Wallahi billahi. Haleluya mzee.
Asante bwana. Ah, Mungu kama yupo ni mkubwa.
Halo. Wewe sio kama yupo usiseme kama usingezaliwa kama yupo bwana.
Eh. Ah,
Hapo ushakosea tayari. Umeona mambo yako haya?
ah, katika kama si Mungu. Kwa hivyo nakusema Mungu ndo aliumba hii mbingu na nchi.
Uliumba wewe na fikra zako.
Ah, hizo si zimekuwa tu tayari watu waka ninio wakajenga. Ah?
Wewe unakufa haufi.
Ukifa unapotea, mimi ndo naamini hivyo. Wewe unaamini ukifa unaenda wapi?
Kwa hiyo nani mimi?
Eh,
Mimi nikifa naamini kwamba narudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kaniumba. Na kurudi kwake yes, ni kaburini kwangu, lakini stili katika dini yangu mimi imani ambayo inanipa kwamba nitafufuliwa na huko nitaenda kuishi maisha milele.
ambaye akakumba ni wapi? Ni wapi? Eh, eh, eh. Kwa hivyo wewe utakufa alafu ufufuliwe uende ukaishi maisha milele.
Yes, na naamini hicho kitu kwa sababu
Waona hizo story waga nafikiria ni story za jaba.
naamini na subiri, jaba najua nini.
Unajua jaba nini? Jaba.
Subiri kwanza.
Oh. Ah, ah,
Naamini hicho kitu kwa sababu gani? Eh? Kabla ya mimi nawe kuzaliwa, mama yako na mama yangu na baba yangu na baba yako walitombana.
ah, ah,
Alafu ukazaliwa wewe na mimi.
Ah.
Sasa je,
Sasa ngoja, huko kutombana wajua ni hiyo ni bayo, unasikia? Sababu lazima walikuwa watombane ndio tuzaliwe. Kwa hivyo hakuna vile Mungu anaingilia na wapi hapo katikati.
Yes, Mungu analeta baraka ya kutombana kwao, akatia baraka ya mtoto ambaye ni mimi na wewe kwa sasa.
Ah.
Lakini bila ya yeye usingezaliwa wewe, asingezaliwa babangu.
Ah. Ah. Bila ya mamangu, sikiza, bila ya mamangu, sababu sio wao, maybe wametoa, maybe ni matasa, maybe mwanaume amejaribu kukojoa nje.
Wangapi wanatombana wala hakuna mtoto hapa? No, hapa ni Mungu mwenyewe, hizo ni baraka za Mungu.
Ah, wapi wapi.
Sasa kama hutaki basi wewe ndio hutaki, lakini mimi
Kwa hivyo nataka kusema, kwa hivyo wewe sasa tuseme wewe, mimi nipige nipige nikose kutoa, nikojoe ndani. Mimi ndio nataka yule mtu azaliwe. Hakuna Mungu anahusika navyo.
vipi?
Nipige nipige niseme ah, sitaki kumwaga nje, nataka nikojoe ndani. Mungu anahusika wapi hapo?
Sasa mpaka hapo unasema ni kwamba tayari Mungu alishakupanga kwamba ufanye hivyo ili tu akupe riziki ya huyo mtoto, lakini kwa si akili yako wewe, ni akili ambayo Allah akakuingiza katika akili yako wewe ukafanya hicho kitu, kwa sababu Allah ana
Eh, ah, kweli eh. Kwa hivyo ala ndio alikuwa anataka mimi nipate mtoto.
ewa upate mtoto. Kwa mfano kama sasa hivi tayari umekaa hapa miaka mingapi, ulikuwa na mtoto kadhaa, Mosi kadhaa, nani kadhaa, nani, wote wamezaa eh?
Ah, ah, sikupata. Eh, eh.
Lakini mwisho wa siku
Lakini sasa unaona, sikiza kuelezee kule kuzaa kutokuzaa kwangu bwana, sini mimi ndo maybe wale ndo walikuwa wameniona wale wanawake.
mimi pia nilikutasa vile vile kwa ndugu zangu, mimi ni Mungu mimi mwenyewe pia nilikutasa.
Sikiza, wacha watu wengi walisema ni tasa bwana. Kweli
Sasa kile kitu gani kama nipiga nipige tu, mimi wala sikurejeshe. Niambia Mose, hayo jamaa tasa yule.
Azalizi ah, kwa nini bwana? Ah, wakati huu kuna wale ambao waliua watoto wangu waliua wasikia eh?
Nimeenda Mose, nimeenda
Kama ulitoa mimba yangu uliua, wewe ni muuaji.
ndio yule Mjerumani yule aliotoa mimba yule, tunaenda naye wapi disco siku ile. Alikuwa na miezi mingapi yule alikuwa unamwacha gari lako?
Ah, miezi 4 ama 3.
Nisikia Mose.
Ah,
Nisikia
nakuelezea ah, bwana. Kwa hivyo wewe uache kuua.
Waache kuua.
Ah,
Ile ni risk, ile ni zawadi. Mimi sasa hivi niko na saba.
ah. Watoto saba.
Niko nao hapo yote ile pale na kungurumia bwana, namba ndio hiyo bwana, weka sawa huko.
Man. Eh, watoto saba. Hiyo ni mikono bwana, huo ni mkono mkono na vidole.
Baba ukimwangalia ndio kwa bado anadunda.
Eh.
Sasa hizi imezidi na mawazo ya maisha basi. Mambo mengi.
Ah, lakini bwana watoto wengi mimi sitaki. Wawili tosha, wawili tosha, wawili na yakata ya makende nafanya kupiga hivyo hivyo mimi
Mwanangu ukiyakata mwanangu mimi niletee, mimi napiga supu smart.
na yakata kabisa ya makende na yakata napata kupiga hivyo kuenjoy life. Watoto wawili wanatosha, na ni hapo, sikiza bwana, watoto wawili wanatosha. Ukiwa na ng'ombe, ukiwa na mifugo, kuwa na mingi, lakini watoto wawili ama saba saba, ukifika hapo usipitishe tena.
Hapa no no.
Ha?
Sema wawili anatosha, sema tu sisi wengine ndio hivyo.
Mapema, mnaanza mapema eh. Ah.
Lakini bwana watoto babu wawili watatu, labda umeteleza basi wanne.
Mm.
Basi.
Ah, we, lakini life hii bana, wajua life hii ni ngumu bwana. Mimi bwana nilikuwa naogopa bwana, unaona Kenya hadi kuzaa mtoto uongo, Afrika uongo, hali ni ngumu buda kule. We imagine wewe bana, life bwana. So watu wengi wamefikiria mimi ni tasa toka kitambo bwana, lakini
Mimi mwenyewe pia nilijua kwamba bwana wewe tasa.
nilikuwa naogopa bwana.
Ndio nilikusema sana na Sister Mosa. Niambia Ibra wewe.
Mimi nina uoga. Unaona hata hiyo hao watoto wawili yaani imetokea tu, lakini nilikuwa nina uoga ajabu na watoto, nina uoga sababu yani nilikuwa siko katika ile position maridadi.
Lakini sasa hivi unajisikiaje? Sasa hivi
Sasa nimechange eh? Kwa hivyo mimi nilikuwa sitaki mtoto, sababu nilikuwa najua hata nikifa leo na wacha mtoto wapi, lakini sasa hivi niko maridadi nitauliwa na nini? Labda sifike tu, lakini seti nitakufa sababu ya madawa, nitakufa sababu sijui accident, napeleka gari nimelewa nini. Ah, ah. Sasa nikifa na tu sababu yani siku zimefika. Ah, lakini kwa hivyo niko 100% sitawacha watoto, lakini wakati ule nilikuwa napiga mahesabu bwana, niko na mtoto alafu na haya maisha ambayo naishi mimi maisha ya don't care how Sasa unaona
Fanya vurugu kwa Ulaya.
eh?
Fanya vurugu.
Ah, lakini sasa tumetoka poa.
Mimi sasa babu, mimi mwanangu nakunywa mtungi ndani, siendi klabu, siendi popote.
Okay. Pia mimi
Na pia serious, nakaa nafikiria kuacha, naweza nikakaa wiki 2 wiki 3.
mimi sikiza ngoja kitu. Pia mimi bwana napiga mahesabu ya hakuna pombe tena. Hakuna pombe tena. Hakuna pombe. Mimi ni maji na zoezi. Haki ya Mungu yani. Maji na zoezi. Ah, haya bwana. Sababu haya maisha bwana. Ujerumani maisha ni gharama. Maisha bwana. Ah, kwanza ukijifanya unataka kula hizi African food huku. Eh,
Unanyooshwa.
expensive. Eh.
Mimi jana nimeenda kusomea kwa euro 62.
Ah,
Nimechukua tu mboga ya muhogo, nimechukua sembe, nimechukua samaki, nikachukua nazi ile, sijui na kitu gani sisahau.
ah, ah,
Yaani vitu wenyewe vya kubeba tu kawaida. Kwa nyumbani laki na kitu.
ah,
Nikutajia hapo na nyie pesa zenu zikoje?
eh,
Lakini ndio iko hivyo. Nimebeba, nimepeleka nyumbani vitu viwili vitatu, nampa mke wangu risiti, ndio basi hizo ziangalie.
ah,
Mume pesa hii, lakini yeye mwenyewe anapana jua naambia kweli, lakini maana yake mimi mwenyewe naenda muda mwingine mimi mpaka nachanganyikiwa.
ah, ah. Maisha yamekuwa ghali Ujerumani. Si kama kitambo miaka 10 iliyopita maisha
Euro 50 mwanangu, wewe unachukua keri, mzigo wa keri huo mzee.
ilikuwa una eh, eh,
Euro 50 ukana chakula miaka 10 hiyo hapa nyuma kujaza.
oh, kujaza eh.
Unajaza keri mwanangu.
Lakini sasa hii yani
Walikuwa ufisadi hapo vita si vya nani hao? Wanataja sijui hawa nani hawa Wasenge hawa.
gani hapo?
Hawa Wasenge hawa nchi jirani hapo wanapigana sasa hivi sijui. Russia na Russia na Ukraine.
Eh, Russia na Ukraine. Okay.
Waleta usenge.
Eh, maisha yakawa ghali.
Nimesoma namba. Kwanza picha linaanza tu mwanangu, mafuta yalikuja. Mimi kipindi kile nilikuwa nafanya kazi supermarket.
Ah.
Mafuta ya euro 7 yalikuja mpaka euro 22.
Mimi nakwambia, unajua mimi nilikuwa nimezoea na travel home naenda na euro 700, euro 800.
Yaani wayawani
Ile vita vimeanza tu 1200 hapo ile travel kwenda nyumbani. Imagine kutoka 800 to 1200. Alafu mafuta mimi nimeingia hapa petroli lita moja nilikuwa nanunua shilingi 120, nimeingia mimi na ni gari imepanda ujue. Au wenyewe walikuwa wanasema wananunua 80 cent, mimi nilikuwa nanunua 120. Vita vimeanza 160 180 bwana, hmm?
balazi balazi
Kabisa bwana. Ah, afadhali German ticket yangu bwana inanisaidia, nalipa 6 euro 60.
na mbili sasa hivi. No, 63 sasa hivi.
Eh, 63 sijui mimi
Ya 63 mimi ya direct
wanakata katika benki direct, sijui sijaangalia.
ya 63 sasa hivi. Mimi juzi tumelipa mwezi uliopita euro 63.
Ah,
Mwanzo alipandisha euro 58, sasa hivi amekuja euro 63, wala hawajaitangaza.
ah, okay.
Naona imetokea. Lakini sawa. Vipi hao?
Oh.
Sasa
Ah?
dereva nikatoa fea kishenzi. Sisi tulikuwa tushukia hapa. Sasa lazima hii hapa ikakata hivi ya katoa fea jamaa kishenzi.
Ah, katofea
Katoa fea watu sio wale pale wameshuka, katoa fea mshikaji mmoja. Watu wameshuka hapa.
katofea unamaanisha nini?
Yaani katoa fea kwamba katoa freedom. Lakini kwake yeye.
Ah, baada tukujua,
Yeye ndio hivyo hatukujua. Mimi ndio sasa hivi hapa na tunaongea ndio.
lakini anatuachilia.
Ano yeye anatuachilia lakini sasa kwa kule sasa.
Oh.
Na hivi.
Ah, oh, sababu alikuwa
Kwa wale kuna foleni, kwa hiyo kaamua tu kutoa freedom.
ah, ni kweli bwana.
Kila mtu awai.
Ah, unaona?
Ya.
Ah, lakini tutashuka kokote.
Ya. Hata simama. Sasa pale lazima tuna huku
Alafu atasimamia wapi?
mbele pale. Kwenye wale watu.
Ah, itabidi turudi na miguu.
Ya. Ndio kituo sasa hivi kwa sababu hapa umeona kuna ujenzi.
Ah. Lakini sasa atarudi hivi?
Anasimama hapa.
Ah.
Arudi popote. Hapa anasimama.
Oh, okay.
Mbona amesimama? Asimamaje?
Ah?
Asimamaje?
Kwa nini?
Ah, kunyosha huyo.
Kivipi?